Bro, naona umependeza sana.
Shukran, shukran sana, shukran.
Kwa mara ya kwanza baada ya kusikia tukio hili hapa, ulijisikiaje kuja kushiriki na ndugu zetu hawa?
Nimejisikia vizuri kwa sababu ni tukio ambalo linamjumuisha msanii kutoka Tanzania ambaye amefanya kazi ya kutengeneza pia na kushiriki katika wimbo wa kombe la dunia. Hii ni habari njema sana kwa sanaa yetu ya Tanzania, kwa maana kwamba tumeanza na sisi kutambulika. Kwa hiyo nimejisikia faraja kusema kweli kwa hapa.
Okay, na pia hongera sana maana umekuwa na safari nyingi sana za kuelekea kule kwa Bwana Trump.
Ndio.
Siri ya mafanikio ni ipi? Unapaa sana na ndege.
Mafanikio ni kujituma tu. Tulipambana sana hapo nyuma. Sasa matunda ndo haya tunakula. Kwa hiyo ni kujituma na tunashukuru Mungu kusema kweli, kwa sababu tumekuwa wavumilivu sana katika taaluma hii. Lakini sasa Mungu naye amesema sasa ametuona sisi vijana, kwa hiyo tunafurahia mafanikio haya. Ndio.
Kuelekea fainali za kombe la dunia, labda ni timu ipi ambayo unaitazama sana pengine inaweza ikafanya vizuri?
Mimi bado naipa nafasi Ujerumani, bado naona kama Ujerumani ile ile ya kombe la dunia mwaka 2014 na ndio naiona hii kina Mario Götze na jaribu kuona hao hao. Kwa hiyo bado naangalia ni Ujerumani kwangu mimi, ukiniuliza naipa nafasi kubwa ya kuweza kufanya vizuri zaidi katika kombe la dunia. Hata hivyo siipuuzi Brazil, bado Brazil naipa nafasi, lakini nashawishika pia zaidi kuona England sasa hivi wanajaribu kutaka kuondoa aibu, yani kuondoa aibu. Unajua England wamekuwa maneno mengi, wamekuwa wakipambwa sana na vyombo vyao vya habari vya nyumbani. Inapofika katika michuano hii wanachemsha sana. Lakini naona safari hii kidogo media zao zimeacha ile kupamba pamba zaidi. Na hatuoni hii mwezi mmoja umesalia hakuna kupambwa, si huyu mchezaji huyu nini. Sasa hivi kweli focus naona kweli imekuwa katika kuiona timu yao inafanya vizuri.
Unahisi labda England walikuwa wanafeli wapi katika timu yao ya taifa?
Walikuwa na feli kwa maana wanaruhusu wachezaji wengi sana wa kigeni kutawala soka la England. Wazao wanakosa nafasi sana. Lakini sasa hivi nimeona ukiangalia vilabu vingi, Everton kwa mfano, ukiangalia Southampton, ukiangalia timu nyingi. Mimi nimekuwa nikitangaza ligi kuu ya England kwa Kiswahili. Kwa unaona kabisa wachezaji wa Kiingereza wamekuwa wengi sana. Kwa hiyo hii inanipa uhakika kuona kwamba England inaweza ikafanya vizuri katika fainali hizi.
Tungependa kujua kitu kimoja. Umesema unatangaza ligi kuu ya Uingereza kwa Kiswahili. Nafasi hiyo inakujaje?
Hii ni nafasi ambayo nimeipata kupitia DStv Super Sports. Super Sports wao walikuja wakafanya wakatafuta watangazaji hapa kwa lugha ya Kiswahili, wakatufanyia interview, na bahati nzuri nikawa ni miongoni mwao, mmoja wa watangazaji hao, mwingine mwenzangu Ephraim Kibonde tunatangaza naye, Abubakari Liongo tuko naye, tuko na akina Ibrahim Masudi Maestro, Oscar Edo Kumwembe, wote sisi timu ya watu sita tunatangaza na kuchambua, wanaochambua kuna wachambuzi na watangazaji. Kwa hiyo
Vipi kuhusu kombe la dunia? Unaweza kutangaza pia?
tunatangaza pia. Habari njema ni kwamba kupitia Super Sport tutatangaza kwa Kiswahili kombe la dunia mechi zote zote.
Zote.
Kwa hiyo Watanzania wao wasiwe na wasiwasi kabisa.
Okay.
Ndio.
Na ulijisikiaje baada ya kusikia msanii Diamond Platnumz ameshiriki katika nyimbo ya ufunguzi wa kombe la dunia na msanii kutoka Marekani Jason Derulo? Una kipi cha kuongea?
Nilijisikia vizuri sana kwa sababu moja ya vitu ambavyo kwanza msanii kama Diamond, mimi si shabiki wake sana, lakini ni mtu ambaye napenda mafanikio yake. Si shabiki sana wake, lakini napenda mafanikio yake.
Lakini unapenda mafanikio.
Nasema si shabiki kwa sababu mimi nina aina ya muziki wangu pengine ninaoupenda nje ya huu ambao, lakini napenda mafanikio yake, kumuona kwamba kijana anapambana, anatoka na amepambana kusema kweli. Mimi nimekwenda juzi Marekani, nimepata habari kijana akienda kufanya show kule anapata yani watu wanajaza tofauti na wasanii wengine. Kwa hiyo amepambana, amefika pale panapotakiwa, lakini asibweteke kwa sababu mziki unakwenda unabadilika kila siku. Juzi nilikuwa nazungumza na ma DJ fulani Marekani pale, wanasema mziki una kila siku, ndio maana unaona hata wanamuziki wakubwa wanaanguka pia. Kwa hiyo sifikirie kwamba amefika juu alafu akaona wako wapi kina Mazon Betha, Mez leo yu hayupo katika nini yao.
Unaona Watanzania wengi sana wanamzungumza sana Diamond Platnumz labda na Alikiba.
Ndio.
Unahisi kuzungumza sana wao hakuwezi kuwafanya wasanii wengine wakajihisi labda hawafuatiliwi sana na mashabiki zao?
No, mimi nafikiri hii iwe changamoto kwao, kwa maana kwamba watengeneze kazi zitakazowafanya na wao wapande juu zaidi. Wengi wamejisahau, wengi wanafanya mziki kwa mazoea, hawafanyi kwa kupambana kama wanavyofanya hawa Ali Kiba na Diamond. Wao wanapambana.
Wewe umeona juzi huyu kafanya juzi shughuli, kamuona mwenzake kaenda sio na Diamond Karanga, kaenda sio na nini, na juzi kaja na Mo Fire. Kwa hiyo unaona watu wanapambana. Kwa hiyo nimefurahi kusema kweli.
Kwa Mo Fire unaipongeza sana.
Naipongeza, inafanya yani imekuja vizuri, wamejipanga vizuri. Nimeona na juzi wametoa hata mziki wao mpya. Kwa hiyo mimi nawaombea tu wafanye vizuri tu, watu tutangaze.
Unauzungumziaje muziki huo mpya wa juzi?
Mziki mpya wa Ali Kiba ni wa uhakika na watu wanunue hizi kazi za wasanii wetu. Hakuna namna ya kuwasapoti hawa, ni kununua kazi zao wanazozifanya.
Okay.
Ndio.
Labda cha mwisho kabisa, una kipi cha kuzungumza kwa mashabiki wa soka wa kombe la dunia ambayo wanafuata Juni hapo?
Mashabiki wa soka wajiandae kupata burudani. Mimi nasema kombe la dunia hili ni kombe la kihistoria. Ni kombe la dunia la mwisho kwa wachezaji kama Ronaldo, Cristiano Ronaldo. Ni kombe la dunia la mwisho kwa wachezaji kama Lionel Messi. Sifikiri kama Lionel Messi na Ronaldo watacheza fainali za kombe la dunia za 2022 Qatar.
Kwa sababu gani?
Umri, kwa sababu leo hii Cristiano Ronaldo 33, Lionel Messi anakwenda huko huko. Kwa hiyo sifikiri tena watacheza wakiwa
Lakini kuna huyu wa ni Buffon huyu. Huyu umeenda lakini amecheza.
ndio, lakini unajua magolkipa ni tofauti na wachezaji wa ndani. Makipa kadiri wanavyozidi umri unavyozidi kwenda ndio wanakuwa watamu zaidi.
Ndio.
Lakini wachezaji wa ndani umri ukienda na nguvu ile, kwa sababu nguvu inashuka nayo.
Tanzania vipi kwenye World Cup? Tanzania.
Tanzania tuna safari ndefu, hatutaki kuwekeza, hatutaki bado tunaofanya mpira ni mazoea. Mpira ni kazi. Mpira ni kazi. Mimi juzi nilikuwa katika kituo cha Barcelona, nitembelea Spain.
Yeah.
Niliangalia kituo cha Barcelona, naona watoto wanapikwa.
Hatari sana.
Hapa hatutaki, tunataka tu mtoto from nowhere tu anakuja anacheza timu ya taifa. Haiwezekani. Lazima tutengeneze kutoka chini, vijana wapikwe.
Nikushukuru sana my brother.
Asante sana.
Okay.